Yote milele yote.
Shangwe, sifa zote ni zako Bwana.
Hata kuzimu wanajua wewe ni Bwana.
Shangwe, sifa zote ni zako Bwana.
Hata madaktari wameshinda, wewe Bwana.
Shangwe, sifa zote ni zako Bwana.
Jina lako lina nguvu milele yote.
Shangwe, sifa zote ni zako Bwana.
Shangwe, sifa zote nakupa wewe.
Shangwe, sifa zote ni zako Bwana.
Hallelujah. Yes. Tena, tena, tena. Yes. Hakuna kama wewe. Unaweza Bwana. Unaponya Yesu. Sijaona kama wewe. Wewe ndiwe mwamba. Wewe kimbilio. Unastahili Bwana. Hakuna mwingine. Ninakutukuza Yesu. Ninakuimbia wewe. Maana unastahili. Sijaona kama wewe. Ndiyo Bwana. Yes. Yes. Ni wewe tu Bwana. Unastahili. Mahali hapa ni wewe. Utukufu wako uko mahali hapa Bwana. Ndio maana tunakutukuza. Ndio maana tunakuinua. Maana ni wewe peke yako unastahili Bwana. Hakuna mwingine. Yes. Ni zako Bwana, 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 ni zako shangwe sifa zote.
Ni zako Bwana, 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 Ni zako
Unaweza. Sifa zote. Umetamalaki. Sifa zote. Yesu unatukuka wewe. Sifa zote. Sijaona kama wewe. Sifa zote. Baba mimi nakusifu. Zote. Sifa zote. Sifa zote. Sifa zote. Sifa zote. Sifa zote. Sifa zote. Sifa. Sifa zote. Kama wewe. Sifa zote. Unaponya. Sifa zote. Yesu wewe wafungua.
Ni zako Bwana, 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 Ni zako Bwana.
Sifa zote. Wanapona. Sifa zote. Wanaona. Sifa zote. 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 Kama wewe. Sifa zote. Kama wewe. Sifa zote. Unanipenda Bwana. Sifa zote. Unanitunza vyema. Sifa zote. Kama wewe. Sifa zote. Sifa zote. Sifa zote. Sifa zote. Sifa zote. Nakupa Bwana. Sifa zote. Wewe Bwana. Sifa zote. Sifa. Sifa zote. Sifa zote. Sifa zote. Yes. Hakuna kama wewe. Amen. Sifu Bwana. Kama ni wewe tu peke yako unastahili sifa na utukufu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ninakutukuza Yesu. Ninaliinua jina lako takatifu.
Hakuna kama wewe. Unastahili Bwana. Twende. Ndiyo Bwana. Hakuna mwingine, ni wewe peke yako. Ndiyo Bwana. Haleluya. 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 Ndiyo Bwana. Pokea sifa Bwana, maana utukufu na heshima ni vyako. Pokea sifa Mfalme, hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninakuinua Bwana, ninakutukuza Mfalme, sijaona kama wewe. Unastahili Bwana, unaweza Yesu. Ndio maana ninakupa sifa, ndio maana ninakuinua mwanao, maana ni wewe peke yako unastahili, ni wewe peke yako unayeweza Bwana. Sijaona Mungu mwingine, ni wewe peke yako Yesu. Sifa yako ninakupa Bwana, maana unastahili. Pokea sifa Bwana. Ndiyo Bwana. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Heshima utukufu nakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Heshima utukufu nakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Baba pokea.
Pokea sifa Bwana.
Pokea.
Pokea sifa Bwana.
Heshima.
Heshima utukufu nakupa wewe.
Yote nakupa wewe Bwana. Unastahili Bwana.
Pokea sifa Bwana.
Yes. Inuliwe Bwana, na kuinua Bwana, heshima utukufu nakupa wewe. Uinuliwe Bwana, Baba pokea.
Pokea sifa Bwana.
Yesu pokea.
Pokea sifa Bwana.
Heshima.
Heshima utukufu nakupa wewe.
Nakupa wewe Bwana.
Pokea sifa Bwana.
Baba pokea.
Pokea sifa Bwana.
Yesu pokea.
Pokea sifa Bwana.
Heshima.
Heshima utukufu nakupa wewe.
Ndiyo Bwana.
Pokea sifa Bwana.
Jemedari ndiwe Mungu muweza wa yote, heshima utukufu nakupa wewe, pokea sifa Bwana. Jemedari kimbilio, Mungu mponyaji,
Mkono jirani yako. Twende kabisa mpaka kule nyuma. Baba pokea. Baba pokea. Nani Mungu kama wewe? Baba pokea. Baba pokea. Twainama mbele zako. Twainua jina lako. Jehova pokea. Wastahili Bwana. Baba pokea. Baba pokea. Twende juu. Ruka juu kwa Bwana. Sijaona ukiruka. Sijaona ukiruka. Unayemwimbia ni mkuu. Unayemwimbia ndiye mwenye uhai wako. Wewe pokea. Wewe pokea. Bwana wa mabwana. Mungu wa miungu. Nani kama wewe? Wewe ndiwe Mungu wetu. Twainua jina lako. Twatangaza unaweza. Pokea. Baba pokea. Baba pokea. Pokea sifa na utukufu Bwana.
Pokea sifa Mfalme wa wafalme. Hakuna kama wewe Bwana. Tunakutukuza maana unastahili. Baba, sifa zote ni zako Jehova.
Tunainua jina lako Bwana.
Tunainua jina lako Mfalme wa wafalme. Hakika wewe ni Mungu. Tunakusifu peke yako mtakatifu. Tunakusifu
Ni wewe peke yako Alfa.
Tunakusifu Mungu mwenyewe.
Omega ni wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hatuna Mungu mwingine zaidi yako.
Jina lako Mfalme.
Unastahili
Hakika ni wewe tu Bwana.
Yesu.
Sifa zote ni zako Mfalme.
Wewe ni Baba.
Unastahili
Wewe ni Mungu. Tunainua jina lako.
Kama wewe mtakatifu.
Unastahili ni wewe. Unastahili ni wewe.
Yesu.
Hakuna kama wewe Bwana. Uweza ni wako.
Tuende kwa nani Bwana? Kwako kuna maneno ya uzima. Tuende kwa nani Bwana? Kwako kuna maneno ya uzima. Wewe ndiwe mwisho na mwanzo kwetu.
Wewe ni Bwana,
Ni wewe tu Bwana.
wewe ni mtoshelevu,
Ni wewe tu unayeweza, ni wewe.
Unatosha
Kimbilio letu na msaada wetu ni wewe.
Unastahili sifa za moyo wangu.
Sifa zote ni zako. Hakuna kama wewe uliyetukuka. Maisha yangu ni wewe Bwana.
Heri heshima ni zako. Yesu, wewe ni mzuri, wewe ni mwema, wewe ni Bwana. Jesus. Nikulinganishe na nani? Nikupe nini cha kukupendeza Bwana? Zabihu ya moyo wangu naileta kwako, hata nikitoa fedha nyingi Bwana, hazina thamani mbele zako. Zabihu safi ya moyo wangu nakuletea Bwana.
Yako na enzi yako, heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Ninaona enzi yako Bwana, wacha nikuabudu maana ninaona heri heshima zote Bwana. Ah, Jesus. Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima,
Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako.
ninaona enzi yako, ninaona enzi yako iko hapa. Heri heshima
Heri heshima na enzi yako sasa na milele.
sasa, sasa. Heri heshima
Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako.
na hiyo enzi yako, na hiyo enzi yako. E Bwana, heri heshima
Heri heshima na enzi yako sasa na milele.
na hiyo enzi yako sasa, sasa. Heri heshima, heshima na hiyo enzi yako,
Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako.
na hiyo enzi yako. E Bwana, heshima
Heri heshima na enzi yako sasa na milele.
na hiyo enzi yako sasa, sasa. Baba, nakuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Baba, nakuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Baba, nakuabudu wewe
Baba, nakuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako.
kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Wewe ni mzuri Bwana. E Baba, e Baba, e Baba,
Baba, nakuabudu kwa uzuri
Ninaona uzuri wako Yesu, ninaona uzuri wako Bwana Yesu, Yesu.
Nakuabudu kwa uzuri wako.
Sio kama wewe niliyekujua Bwana, wewe ni mzuri. I surrender before you. I surrender. Mimi ni nani Bwana niimbe sifa zako? Mimi ni nani Bwana niinue matendo yako?
Unastahili kuinuliwa ni wewe.
Ninaona uzuri wako Bwana, ninaona uzuri wako Yesu.
Kutukuzwa ni wewe.
Ni wewe Yesu, ni wewe Bwana Yesu.
Sijaona kama wewe. Uzuri wako wanitosheleza Bwana.
Oh, Yesu.
Kweli. Acha nikuabudu heshima zako. Acha nikutukuze nyuani pako.
Wewe ni mzuri Bwana, wewe ni mzuri Yesu.
Hakuna aliye kama wewe Bwana. Nanyenyekea miguuni pako nikisema wewe ni mstahili. Ninasarenda mbele zako Bwana. Unastahili Bwana. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. I glorify you, Lord. I glorify my Lord. I worship you, Jesus.
Yesu, Yesu.
You are wonderful. You are worthy, O Lord. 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 We ajabu, wastahili Bwana, we ajabu, wastahili Bwana, we ajabu, wastahili Bwana, waajabu, wastahili Bwana, we waajabu, wastahili Bwana, we waajabu, wastahili Bwana, we waajabu, wastahili Bwana, we waajabu, wastahili waajabu, we waajabu, wastahili Bwana, we waajabu, wastahili, we waajabu, we waajabu,
Ajabu,
Wewe ajabu, wastahili Bwana, wewe ajabu, wastahili.
Wewe wa ajabu,
Wewe ajabu, wastahili Bwana, wewe ajabu, wastahili.
Karamashanda Ramaseke, Ramashanda Ramaseke, Ramashanda Ramaseke, Riamashanda, Rabashanda Ramaseke, Rabababashanda Ramaseke, Ramashanda Ramaseke, Riamashanda Ramashanda Raboseke, Ramashanda Ramaseke, Riamashanda Rababababaseke, Ramashanda Raboboboboboboseke, Ramashanda Rababababaseke, Riamashanda Rabababaseke, Rioboshanda Ramamamasaka, Riamashanda Rababababaseke, Ramashanda Rabobobobobobobosseke, Ramashanda Rababababaseke, Riamashanda Rabobobobobobobobo, Ramashanda Ramaseke, Ramashanda Ramaseke, Ramashanda Rabababaseke, Rabobobobobobobobo, Riamashanda Ramaseke, Riamashanda Ramashanda, Rabashanda Raboseke, Riamashanda Rababababaseke, Ramashanda Ramaseke, Ramashanda Ramaseke. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea enzi. Mamlaka ni ya kwako, nguvu ni za kwako, utukufu ni wa kwako. Ramashanda Ramaseke, tunakuadhimisha Bwana, tunakuabudu e Bwana, tunakuinua Mfalme, tunakuadhimisha Mungu mwenye nguvu. Ramashanda Ramashanda, Rabashaka Raboshanda, Riamashanda Rabaseke, Ramashanda Rabaseke. Pokea sifa na heshima, pokea utukufu na enzi, pokea mamlaka na nguvu. Wastahili Bwana, wastahili Mungu mwenye nguvu, wastahili mfalme wa falme, wastahili Alfa na Omega, wastahili mwanzo na mwisho. Riamashaka, Riamashanda, Ramashanda, Rabakoko, Ramashanda Rama, Rabashanda, Rabakoko, Ramashanda Ramaseke, Riamashanda Raba, Ramashanda, Rabakoko Rama, Ramashanda Rama, Ramashanda Rabaseke, Rimashanda Rabakoko, Ramashanda Ramaseke. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea enzi. Mamlaka ni ya kwako, nguvu ni za kwako, utukufu ni wa kwako, heshima ni ya kwako. Ramashanda Rabako, Ramashanda Rabakoko, Ramashanda, Ramashanda Robosike. Karamashanda Robosike, Ramashanda Rabaseke, Rabashanda Robosike, Ramashanda Rabaseke, Roboshika Ramashanda, Karamashanda Roboseke, Ramashanda Roboseke, Karabashanda Raboseke, Ramashanda Raboboboboseke, Riamashanda Rabaseke, Ramashanda Raboseke, Ramashanda Roboseke, Ramashanda Roboseke, Ramashanda Roboseke, Ramashanda Rabaseke, Roboshanda Ramaseke, Rabababashanda, Rabosheke Riamashanda, Ramashanda Roboseke, Ramashanda Ramaseke, Ramashanda Roboseke, Ramashanda Roboseke, Rimashanda Ramashako Roboseke, Ramashanda Rabaseke, Ramashanda Raboseke, Karamashanda Rabaseke, Rabababaseke, Ramashanda Rabaseke. Pokea sifa na heshima na utukufu na enzi na mamlaka na nguvu, kwa maana unastahili Bwana, wastahili Mungu mwenye nguvu, unastahili Mfalme, unastahili Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunakubariki e Bwana, tunakuinua Mfalme, tunakutukuza.
Pokea sifa na utukufu kwa maana unastahili. Asante kwa upendo wako, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa nguvu zako. Tunakutukuza, tunakubariki na kukuheshimu. Asante e Bwana. Rama shandoroboseke, Rama shandoroboseke, Rama shandaraboboseke, Rama shandarabaseke, Rama shandoroboseke. Sante e Bwana, sante mfalme wa amani, sante Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa na heshima na utukufu na enzi na mamlaka na nguvu, kwa maana unastahili. Tunakushukuru kwa ajili ya saa hii tena e Bwana, tunakubariki kwa ajili ya neema yako na upendo wako na uaminifu wako. Sante kwa nguvu zako ambazo zimekuwa pamoja nasi. Nasi tunakubariki kwa kuwa ni Mungu, wala hatuna Mungu mwingine kama wewe. Lihimidiwe jina lako tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Asante Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa upendo, asante kwa fadhili zako Bwana, asante kwa huruma yako Bwana, asante Mungu, maana unanipenda Yesu, asante maana unanipenda, asante Bwana, asante, asante Mungu, nakushukuru, asante Bwana Yesu, asante Bwana, asante Bwana.
Haleluya. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tena ambayo Mungu ametujalia kwa upendo wake na kwa neema yake. Uwepo wake uko mahali hapa umetufunika. Kwa endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu, endelea kuexperience, pata mang'amuzi ya kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya jana ambayo tulikuwa na somo la kumwabudu Mungu kwa njia ya sadaka, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tutapata muda wa kuweka hilo somo kwenye matendo. Lakini siku ya leo nataka tusogee mbele kidogo. Mada yetu, kumbuka, ni muhimu wa kumwabudu Mungu kwa muda mrefu ili kujenga na kuimarisha mahusiano mlionayo. Umuhimu wa kumwabudu Mungu kwa muda mrefu ili kujenga na kuimarisha mahusiano mlionayo. Ndio mada ambayo tunakwenda nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Na siku ya leo tutaangalia vipengele vichache. Sasa tunataka tuwe na muda mzuri wa kuabudu kule mwishoni, na hasa kuabudu kwa njia ya utoaji wa sadaka. Kwa nitakueleza mambo machache ya msingi, alafu tutapata muda wa kwenda mbele za Mungu katika kumwabudu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Leo nataka tuangalie nafasi ulionayo kwa Mungu na nafasi ambayo Mungu anatakiwa kuwa nayo kwako.
Nataka tuangalie nafasi ulio nayo kwa Mungu na nafasi ambayo Mungu anataka uwe nayo kwake katika kumwabudu. Katika kumwabudu. Kumbuka tulisema kumwabudu Mungu ni kumweleza au kumwonyesha kwamba yeye ni nani na ana nafasi gani ndani ya moyo wako na maisha yako. Kwa ni jambo la kimahusiano kwamba Mungu ni nani kwako, lakini pia ana nafasi gani ndani ya moyo wako na katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Na hiyo nafasi ndiyo itakayokusaidia uweze kumwabudu Mungu kama Mungu anavyotaka. Hiyo nafasi ndio itakayokusaidia uweze kukutana na Mungu na kumwabudu Mungu. Jambo la kwanza, tuliumbwa ili tumwabudu Mungu. Tuliumbwa ili tumwabudu Mungu. Au kwa lugha nyingine, tuliumbwa ili tuhusiane na Mungu. Kwa sababu kuabudu ni swala la kimahusiano, ni kumweleza Mungu nafasi alionayo kwako ndani ya moyo wako na katika maisha yako. Na sababu hiyo ndio iliyomfanya Mungu akatuumba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mwanadamu wakati anaumbwa, makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu ni ili huyu mwanadamu awe na mahusiano naye kwa kiwango cha kumwabudu. Sio tu mahusiano, lakini mahusiano ya kiwango cha kumwabudu, mahusiano yanayoonyesha nafasi aliyo nayo Mungu kwake na aliyo nayo huyo mtu kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Na nitakupitisha kwenye mistari michache. Mwanzo sura ya kwanza. Some kwanza Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Ninachotaka uone ni hiki: hapo mwanzo kulikuwako na neno. Huyo neno alikuwako kwa Mungu. Huyo neno alikuwa ni Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo pointi yangu ya kwanza nataka udake, vitu vyote viliumbwa kwa neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Vitu vyote viliumbwa kwa neno la Mungu. Lakini lile neno lililotumika kuumba hivyo vitu, kuna mahali Mungu alilituma, na lilipotenda kazi kwenye mazingira ambayo Mungu alilituma, kikatokea kilichotamkwa. Haleluya. Haleluya. Nataka nikuwekee msingi mzuri kwa dakika hizi chache, alafu tuende mahali pazuri. Hilo neno wakati Mungu analituma, wakati anasema nini kitokee, vyote vilitokana na neno, vyote kabisa.
Vilitokana na neno. Hata mwanadamu alitokana na neno. Lakini ninachotaka uone ni kwamba lile neno kuna mahali lilitumwa, na lilipofika mahali lilipotumwa likazalisha au likafanya kile kilichotakiwa kutokea kitokee. Na kwa sababu hiyo kila kilichoumbwa kimeumbwa kwa neno, lakini kina asili yake. Haleluya, haleluya. Ngoja niongee kwa lugha rahisi. Kila kilichoumbwa chanzo chake ni neno. Kila kilichoumbwa chanzo chake ni neno, lakini kina asili yake ambamo ndiko kilikotokana. Haleluya, haleluya. Okay, twende sasa kwenye Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza, soma mstari wa 11 na wa 12.
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao wa matunda wa jinsi yake,
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda unaozaa matunda kwa jinsi yake,
ambao mbegu zake zimo ndani yake,
ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi.
juu ya nchi. Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake,
Nchi ikatoa majani, mche unaotoa mbegu kwa jinsi yake,
na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake
na mti unaozaa matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu akaona ya kuwa ni vema. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Okay. Mungu akasema nchi izae mche wenye majani na matunda na mbegu ndani yake. Mungu akasema. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akafanyaje? Akasema. Lakini cheki alisemea kwenye nini? Kwenye nchi. Haleluya, haleluya. Mungu akasema nchi na izae. Nchi manake ardhi yenye mipaka halali ya umiliki. Ndio maana tunaposema nchi ya Tanzania tunamaanisha ni eneo la ardhi linaloitwa Tanzania. Tukisema taifa la Tanzania tunamaanisha ni aina ya watu wanaoishi kwenye eneo la ardhi linaloitwa Tanzania. Kwa hiyo ukisikia neno nchi ni ardhi yenye mipaka halali ya umiliki. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, Mungu wakati anaumba miti, anaumba miche, anaumba mimea tunayoiona yenye majani na mbegu ndani yake, aliiumba kwa neno. Ilitokana kwa neno, kwa maana pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Aliumba kwa neno, lakini cheki lile neno alilituma wapi? Kwenye ardhi. Haleluya, haleluya, haleluya. Na lile neno lilipoingia kwenye ardhi, Biblia inasema nchi ikachipuza miche ya kila aina yenye matunda, yenye mbegu ndani yake. Kwa hiyo, kwa lugha rahisi, miti chanzo chake ni neno la Mungu, lakini asili yake ni ardhi. Haleluya, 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 haleluya. Okay, soma Mwanzo hiyo hiyo mstari wa 20 mpaka 22, sura hiyo ya kwanza.
Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai,
Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai,
na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu.
na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu.
Mungu akaumba nyangumi wakubwa
Akaumba nyangumi wakubwa
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho,
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho,
ambacho maji yalijawa navyo kwa wingi
ambacho maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao.
kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye
Kwa vyema. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mungu akaona ya kuwa ni vema,
Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini,
akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, sio mkaijaze nchi, mkayajaze maji ya baharini,
ndege na wazidi katika nchi.
ndege na wazidi katika nchi. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hivi, Mungu alivyomaliza kuumba mimea na miti katika ardhi, akaenda kwenye maji, akaenda kwenye mkusanyiko wa maji ambao Biblia inaiita bahari. Alipofika kule, akataka kuumba viumbe watakaoishi kwenye maji na kuzaliana kwenye maji na kubarikiwa kwenye maji na kustawi kwenye maji. Wakati anaumba vile viumbe, akayasemesha maji, akatuma neno lake ndani ya maji. Maji na yajawe na viumbe hai kwa jinsi yake, na ndege waruke juu ya nchi. Biblia inasema Mungu akaumba viumbe wa baharini kwa jinsi yake, akaumba nyangumi wakubwa na viumbe vyote vilivyoijaza bahari. Tumsifu Yesu Kristo. Akaona kwamba ni vema, akavibarikia, akaviambia, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji na bahari. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nyangumi na samaki chanzo chake ni neno la Mungu. Chanzo chake ni nini? Neno la Mungu. Lakini asili yake ni maji. Tumsifu Yesu Kristo. Asili yake ni nini? Ni maji. Lakini chanzo chake ni neno. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida, ardhi imeambiwa itoe mimea na miti yenye matunda na majani ndani yake, na ikatoa. Kwa hiyo miti chanzo chake ni neno, asili yake ni ardhi ambako ndiko ilikotokea. Lakini pia maji yakaambiwa yajawe na viumbe hai kwa jinsi yake, na yakajawa na viumbe hai kwa jinsi yake. Kwa hiyo samaki na nyangumi wa baharini wametokana na neno, lakini neno lilitumwa kwenye maji. Haleluya, haleluya. Okay, ngoja tuangalie alipomuumba mwanadamu alimuumbaje. Nenda sura ya kwanza hiyo hiyo mstari wa 26 na 27.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Akaumba mtu kwa mfano wake,
kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
mwanamume na mwanamke aliwaumba. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ilipofika saa anataka kumuumba mwanadamu, alimuumba kwa neno. Alimuumba kwa nini? Kwa neno. Akasema, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia. Mungu akaumba mtu kwa sura na mfano wake, akawaumba mwanamke na mwanaume akawafanya. Kitu gani nataka uone? Nataka uone alipofika kuumba mwanadamu, alimuumba kwa neno lake, lakini cheki mahali ambako alituma hilo neno, alilituma ndani yake mwenyewe. Na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu.
Wakati anaumba samaki alisema maji na yajawe na vitu vilivyo hai. Wakati anaumba mimea alisema nchi na itoe miche na mimea yenye matunda ndani yake, yenye mbegu ndani yake. Saa ya kumuumba mwanadamu hakusema ardhi itoe, hakusema maji yatoe, hakusema kitu chochote kitoe, akajisemesha mwenyewe ya kwamba na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Haleluya, haleluya. Akatuma neno lake ndani yake mwenyewe, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa nini alilituma hilo neno ndani yake yeye mwenyewe? Ni kwa sababu ya aina ya kiumbe alichotaka kitokee. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini hakusema ardhi itoe? Hakusema maji yatoe? Ni aina ya kiumbe anachokitaka. Anataka kiumbe chenye sura na mfano wake, kiumbe ambacho kitamwakilisha yeye hapo duniani, kiumbe ambacho kitabeba uungu wake ndani yake, kiumbe ambacho kina sura na mfano wa kwake. Na kwa sababu hiyo lazima kitokane na neno lake, lakini na yeye mwenyewe. Manake chanzo chake kiwe ni neno lake, lakini asili yake iwe ni yeye mwenyewe aliyetamka neno. Na kwa sababu hiyo akalituma neno ndani yake ili hicho kinachotoka kifanane na yeye. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4.
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unisikilize. Kuna wanadamu wawili unawaona kwenye kitabu cha Mwanzo, na usipowajua vizuri wanaweza wakakuchanganya usijijue wewe ni yupi. Tumsifu Yesu Kristo. So ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28, unakuta Mungu akasema akaumba watu wawili kwa sura na mfano wake, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, kaijaze nchi na kuitiisha, katawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia. Alafu akaendelea na kazi nyingine, akapumzika siku ya saba. Alafu ukisoma sura ya pili, kuanzia mstari wa 4 na kuendelea, anasema hivi, ngoja nikusomee, inawezekana hujawahi kuisoma kwa staili hii, nikikwambia tu unaweza usinielewe. Ngoja tu nikusomee kuanzia mstari wa 4, anasema hivi: hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuza bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyesha nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Tumsifu Yesu Kristo. Swali, tofauti ya watu wawili wa sura ya kwanza na huyu anayeumbwa hapo, tofauti yake ni? Na wewe ni yupi? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia ukiendelea kusoma sura hii ya pili, ukifika mstari wa 21, unaona anamlaza Adamu usingizi, anamtoa mwanamke. Swali, wa sura ya pili wa kwanza ni yupi? Na huyu anayetolewa sura ya pili ubavuni ni yupi?
Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nikupe kwa muktasari angalau ili swali la kwanza, hilo lingine utakutana nalo kwenye semina ya ndoa. Ngoja nikupe jibu la swali la kwanza. Anasema hivi, mwanamke na mwanaume akawaumba, akawabarikia. Mstari wa sura ya pili unaona akisema hajanyeshea nchi mvua bado, kwa maana hakuna mtu wa kulima ardhi. Ukungu ukapanda ukatia maji juu ya uso wa nchi. Mungu akafinyanga udongo akamtengeneza mwanadamu, kampulizia pumzi puani, mwanadamu akawa nafsi hai. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ninachotaka uone ni nini? Mwanadamu aliyeumbwa sura ya kwanza alikuwa anafanana na Mungu kwa sura na kwa mfano. Huyo aliyeumbwa sura ya pili hatuambii anafanana na nani, ila anatuambia amefinyanga udongo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kama alikuwa anafanana na Mungu kwa sura na kwa mfano, unajua maana ya sura na mfano? Kwa sura na kwa mfano. Na wakati huo Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 24 inatuambia Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kama hawa wana watu wawili, mwanamke na mwanaume, walioumbwa sura ya kwanza, waliumbwa kwa sura na kwa mfano wake. Wakati huo yeye ni roho, maana waliumbwa roho tupu bila miili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakahusiana na Mungu na wakaishi kipindi fulani kwenye ulimwengu wa roho wakiwa na Mungu bila miili. Lakini pia wakapokea mahitaji yao yote wakiwa roho bila miili. Akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale. Hivi vitu vyote wanatamkiwa, hawana mwili bado. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana kinachozaa sio mwili, ni roho. Swala la uzazi ni swala la kiroho kabla lijawa la kimwili, kabla lijawa la kisayansi. Ni swala la kiroho kwanza, kwa sababu kilichopewa mamlaka ya kuzaa na kuongezeka ni roho. Kipindi hicho mwili haupo. Kwa lugha ya kawaida, kinachobeba mimba ni roho kabla ya mwili. Umesema kivipi? Jaribu kuiwekea maiti mimba kama itabeba. Ni mwili, lakini roho ikiondoka hauwezi kubeba mimba. So kinachobeba mimba sio mwili, ni roho. Kwa wakapewa kuzaa na kuongezeka. Sura ya pili unaona anasema hajainyesha nchi mvua bado, kwa maana hapana mtu wa kulima ardhi. Sasa usiposoma kiualimu kuna kitu hutoona. Hajasema hakuna mtu. So watu wa sura ya pili wapo, huoni mahali wamekufa, huoni mahali wameondoka. Wapo watu wa sura ya kwanza, mwanamke na mwanaume. Lakini Biblia inasema waliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, walikuwa roho tupu na wakaishi na Mungu kama roho tupu kabla hajawapa miili. Sura ya pili anasema wala hapana mtu wa kulima ardhi. Hajasema hapana mtu, amesema hapana mtu wa kulima ardhi. Tumsifu Yesu Kristo. Angetuambia wala hapana mtu, Ungemuuliza watu wawili wa sura ya kwanza wameenda wapi? Lakini ametuambia kabisa wala hapana mtu wa kulima ardhi. Maana yake mtu yupo lakini hawezi kulima ardhi. Kwa nini? Ni roho tupu bila mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kitu kigumu kidogo, lakini kitakuweka mahali pazuri kwa huduma ya leo na kesho. Ni roho tupu bila mwili. Kwa mtu alianza kuishi kama roho kwanza kabla hajapewa mwili. Sura ya pili, wakati Mungu ametengeneza mwili, akaiweka nafsi katikati. Ndio maana nafsi ni connector, ni kiunganishi cha roho na mwili. Kazi ya nafsi ni kutafsiri lugha ya mwili kwenda rohoni na lugha ya rohoni kwenda mwilini. Ndio maana nafsi ya mtu ikivurugwa, mawasiliano kati ya mwili na roho vimevurugwa. Haleluya, haleluya. Kuna lugha Roho Mtakatifu atasema naye kupitia roho yake hataelewa. Kuna lugha mazingira ataongea naye kupitia mwili wake hataelewa. Kwa nini? Tafsiri, anaye tafsiri hayuko sawa. Kwa Mungu akafinyanga udongo, akapuliza pumzi, mtu akawa nafsi hai. Akawa nafsi hai kwa namna gani? Kwa sababu mtu wa sura ya kwanza ambaye ni roho tupu na mtu wa sura ya pili ambaye ni mwili tupu wakaungana wakawa roho na mwili. Kilichounganisha ni nini? Ni nafsi imekaa katikati kama connector. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa wakati anasema wala hapana mtu akulima ardhi, hakuwa anamaanisha kwamba hapana mtu. Alikuwa anamaanisha wa kufanya hicho anachotaka kifanyike hayupo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano, tumekutana kuimba, alafu katikati yetu wote tuliokusanyika hapa hakuna mtu anayeweza kupiga gitaa. Alafu nikasema wala hapana mtu wa kupiga gitaa. Haimaanishi kwamba we haupo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe upo na watu wapo, ila wa kupiga gitaa ndiye hayupo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini lengo la Mungu ni nini? Lengo la Mungu alitaka mwanadamu ahusiane naye kama roho kwanza kabla hajapewa mwili. Wakutane katika roho kwanza, wakae katika roho kwanza, wahusiane katika roho kwanza. Ile sura na mfano wake ambaye ni roho tupu ikae na Mungu, ihusiane na Mungu. Wakati anapewa mwili, amepewa mwili kwa ajili ya kuhifadhi ile roho iliyoko ndani yake na nafsi yake, kwa namna ambavyo aweze kutekeleza majukumu aliyopewa hapa duniani. Lakini jukumu la kwanza ni mahusiano yake na Mungu katika roho. Haleluya, haleluya. Ndio maana ilibidi amtengeneze kwa namna ambavyo atokane na neno lake, lakini atoke ndani yake. Na kwa namna hiyo sasa, mwanadamu yeyote asipokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, moyo wake, roho yake isipokuwa na mahusiano ya kutosha na Mungu, kuna kustawi na kufanikiwa kwenye maisha yake hawezi kukuona. Kwa nini? Ametokana na neno la Mungu na chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Unasema kivipi? Jaribu kuung'oa mti kwenye ardhi, uache baada ya dakika kadhaa, uone kama utaendelea kuishi. Kwa nini? Umeumbwa asili yake ukae kwenye ardhi, upate rutuba kwenye ardhi, upate chakula kwenye ardhi. Neno lililofanya ukatokea lilitumwa kwenye ardhi. Kwa asili yake na virutubisho vyake na vitu vyake vyote viliwekwa kwenye ardhi. Ndio maana lile neno lilienda kwenye ardhi moja kwa moja. Jaribu kumtoa samaki kwenye maji, Alafu nenda kamtengenezee sebleni mahali pazuri kwenye makochi akae. Baada ya muda mfupi anakufa. Kwa macho ya kawaida ni kwamba ulikoenda kumweka ni pazuri kuliko ulikoenda kumtoa, lakini ulikomtoa ndo asili yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Haijalishi umemweka mahali pazuri kiasi gani, lakini kama hapaendani na asili yake, kama hujamtengenezea mazingira yanayofanana na baharini, ambayo akikaa mle ndani atajisikia ni kama yuko baharini, hata kama yuko sebleni, ni kama yuko baharini, hata kama yuko shambani kwako. Ndio maana nenda kacheki wanaofuga samaki, wanatengeneza mabwawa, wanaweka maji mle ndani, wanaweka na mifumo ya maji ya kuingia na kutoka. Samaki akikaa mle anaishi yuko baharini, japokuwa yuko kwenye bwawa, na anastawi mle ndani, anazaliana mle ndani, kwa sababu si tu kwamba umemhamisha, lakini umemtengenezea mazingira yanayofanana fanana na ulikomtoa. Ndio maana hakuna moyo wa binadamu utatulia katika ulimwengu huu kama haujakutana na Mungu. Kwa nini? Ndio chanzo chako, ndio asili yako. Haijalishi una nini, lakini kama huna uhusiano mzuri na Mungu ndani ya roho yako, ndani ya moyo wako, utanyauka tu. Si kwa sababu huli, si kwa sababu huvai, si kwa sababu huna pesa, si kwa sababu huna watoto, si kwa sababu huna mali, si kwa sababu huna kazi. Kuna kiwango cha amani huwezi kukipata, kuna kiwango cha furaha huwezi kukipata, kuna kiwango cha utulivu huwezi kukipata mpaka moyo ufike hatua ukutane na Mungu na uwe connected na Mungu. Haleluya. Ni rahisi kusema nikipata kazi nzuri nitapata amani. Waulize wenye kazi nzuri kama wana amani. Nikioa mke mzuri, nikipata mwanaume mzuri, mimi naamini kabisa furaha yangu iko pale. Waulize wenye nao. Haleluya. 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 Labda nikifika kiwango fulani cha pesa, wakati huo unawaza angalau ikifika milioni 50 nitapumzika. Ikifika 50 unagundua kuna mwenye 200 alafu halali. Anaamka wa kwanza, analala wa mwisho kila siku. Haleluya. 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 Ndio maana lazima ujue. Unapishana na watu huko njiani, wengine wanatembea kwa miguu, wako spidi kweli. Ukiwauliza wanakuambia natafuta maisha. Unakuta wengine wako na baiskeli wanakwenda kwa kasi kweli. Ukiwauliza wanakuambia natafuta maisha. Wengine wako kwenye pikipiki, kwenye bajaji, ukiwauliza wanatafuta maisha. Kuna wengine wako kwenye daladala wanatafuta maisha. Kuna wengine wako kwenye gari zao za bei mbaya, wanatumia mafuta ya bei mbaya kwa siku, nao ukiwauliza wanakuambia tunatafuta maisha. Kuna wengine wanakwepa foleni, wanapita huko juu, na wenyewe wanatafuta maisha. Swali, nani kapata? Haleluya. Kila anayekufa anakufa akiwa anatafuta maisha. Nani aliwahi kuyapata? Ndio maana Yesu akaongea sentensi akasema, mnatafuta msichokijua. Aliwaambia wanafunzi, msisumbuke sana, mnatafuta msichokijua. Unajua maana yake nini? Ukitafuta ambacho ukijui, hata ukikipata hutajua kwamba umepata. Watu wanatafuta maisha lakini hawajui tafsiri ya maisha. Kwa hata wakipata hawajui kama wana maisha. Haleluya. Haleluya. Lakini akawaambia lugha nyingine, mnatafuta ambacho hamkupoteza. Mnatafuta maisha lakini hamkupoteza maisha. Kwenye bustani ya Eden, Adam na Eva hawakupoteza maisha.
Hawakupoteza pesa, hawakupoteza mali, hawakupoteza mke wala watoto, hawakupoteza maisha. Akamwambia, bali tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtapewa kama ziada. Alichokuwa anajaribu kuambia nini? Alikuwa anajaribu kuambia kwamba mlimpoteza Mungu na mfumo wake, mlimpoteza Mungu na ufalme wake. Ufalme manake mfumo wa maisha, lifestyle ndani ya Mungu. Mlimpoteza Mungu pamoja na mfumo wake wa maisha, ambaye ndani yake ninyi mnaishi, ndani yake mnakwenda, ndani yake mnakuwa na uhai wenu. Huyo ndiye mliyempoteza, na kwa sababu hiyo mtafuteni huyo kwanza, mkimpata ndani yake kuna maisha yenu. Haleluya, haleluya. Ukitafuta ambacho hujapoteza, hutakaa ukipate, kwa sababu hakijapotea. Aliwaambia tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine mtapewa kwa ziada. Kwa nini? Dhambi ilipoingia haikuvuruga maisha ya mtu, ilimvuruga mtu na Mungu aliyempa maisha. Na kama ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda na kuwa na uhai wetu, uwe na uhakika hakuna namna maisha yataenda kama yanavyotakiwa kama sijakaa ndani yake, hajakaa ndani yangu. Ndio maana amani ya maisha yako na kiwango chako cha kuishi haitegemei vitu ulivyo navyo, haitegemei mali ulionayo, haitegemei elimu ulionayo, inategemea kiwango chako cha mahusiano na Mungu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Na kwa sababu hiyo Mungu alituumba akiwa anataka nafasi ya kwanza ndani ya maisha yetu. Ndio kipaumbele chake. Anataka nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Hebu soma Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Toka 20 1 mpaka 3.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
ila mimi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama umesikia hilo neno, Mungu anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa kwenye nchi ya utumwa. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wengi wakisoma hivyo, akili zao zinaenda kwa mizimu, zinaenda kwa waganga. Hao ndio wanaowajua ni miungu wengine. Yaani kama jana ulinisikiliza vizuri, nilikwambia chochote unachokipa nafasi ya kwanza ndani yako ni Mungu kwenye maisha yako. Naye anasema mimi ni Mungu wako, usije ukawa na Mungu mwingine. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Maana yake nini? Maana yake nafasi yangu ndani yako, sitaki nishare na mtu mwingine, sitaki nishare na kitu kingine. Nimekuumba kwa sura na mfano wangu, nimekuumba kwa namna ambavyo umetokana na mimi, na nina nafasi ndani yako. Nafasi yangu ndani yako sitaki ichanganywe na kitu kingine chochote. Umetaka kunipa hiyo nafasi kama Mungu, ninataka nikae peke yangu kwenye hiyo nafasi kama Mungu. Yohana 17:3. Yohana 17 mstari wa 3.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
na Yesu Kristu uliyemtuma.
Sasa huyu ni Yesu anasema hivi, wale ulionipa ulinipa ili niwape uzima wa milele, Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Unaona maneno mawili, Mungu wa pekee. Unajua maana ya wa pekee? Tumsifu Yesu Kristo. Hajasema tu wakujue wewe kama Mungu. Wakujue wewe kama Mungu wa pekee kwenye maisha yao na wa kweli. Maanake kuna Mungu wa uongo, lakini anachotaka umjue yeye kama Mungu wa pekee ndani yako, kusiwe na mwingine. Ukimtaka awe Mungu wako, awe Mungu wako peke yake. Wamjue yeye Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo aliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Wakati wewe unasubiri ukapewa uzima wa milele mbinguni ukifa, Yesu anasema uzima wa milele uko duniani kwa watakaomjua Mungu kama Mungu wa pekee kwao na wa kweli. Maanake tunaishi uzima wa milele tukiwa hapa. Hatusubiri tukaishi mbinguni. Tunaishi uzima wa milele tukiwa hapa duniani. Kwa sababu tafsiri ya uzima wa milele sio kufa na kwenda mbinguni. Tafsiri ya uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kitu gani nataka uone? Nataka uone nafasi anayoitaka Mungu ndani yako. Anataka nafasi ya pekee. Yeye ni Mungu wa pekee na anataka nafasi ya pekee ndani ya moyo wako na kwenye maisha yako. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 na wa 5. Sura ya 6 mstari wa 4 na wa 5.
Sikiza, ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Ehe. E Israeli, Bwana Mungu wetu yeye ndiye mmoja. Naona huu msisitizo. Bwana Mungu wetu yeye ndiye mmoja. Ehe.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hebu sema moyo wote.
moyo wote, na kwa roho yako yote,
Ehe. Kwa roho yako yote,
na kwa nguvu zako zote.
kwa nguvu zako zote. Tumsifu Yesu Kristo. Amesema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Mungu huyo huyo, Mungu huyo huyo ndani ya Biblia hiyo hiyo akasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini Mungu huyo huyo akasema enyi waume wapendeni wake zenu. Lakini huyo huyo amesema nipende mimi kwa moyo wako wote. Maana yake nini? Haleluya. Haleluya. Okay. Kama anataka tumpende kwa mioyo yote, wakati huo huo anaagiza upendo kwa jirani. Okay, jirani anakaa wapi? Wakati moyo wote kapendwa yeye, nafasi ya kumpenda jirani iko wapi? Wakati huo huo anasema mpende mke wako, mpende mtoto wako. Swali, mke anakaa wapi? So moyo wote kachukua mwenyewe. Haleluya, haleluya. Jirani anakaa wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Kitu gani Mungu anataka kutuambia? Anasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Ukishampenda Mungu kwa moyo wako wote, maanake ndani yako utakuwa na upendo Kwa Mungu, ndani ya moyo wako kutajaa upendo wa Mungu, ndani ya moyo wako kutafurika upendo wa Mungu, sababu umempenda Mungu kwa moyo wako wote. Unapokuja kumpenda mke, unampenda mke kana kwamba ni kwa Bwana, kwa upendo wa Bwana ulioko ndani ya moyo wako. Unapompenda jirani, unampenda kana kwamba ni kwa Bwana, kwa upendo wa Bwana ulioko ndani ya moyo wako. Unapompenda mtoto, unampenda kana kwamba ni kwa Bwana, kwa upendo wa Bwana ulioko ndani ya moyo wako. Maanake mke wako akikupenda anaingia ndani ya moyo wako ndani ya upendo wa Yesu, na mtoto wako akikupenda anaingia ndani ya moyo wako ndani ya upendo wa Yesu, na jirani yako akikupenda anaingia ndani ya moyo wako ndani ya upendo wa Yesu. Kwa mle ndani anakaa katika pendo la Mungu ndani yako, na kwa sababu hiyo itakuwa rahisi kupenda. Shida ni kwamba umegawa, kipande hiki ni cha Yesu, hiki ni cha mume, hiki ni cha watoto, hiki ni cha rafiki, jirani nampa hiki. Haleluya, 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 haleluya. Mume akikusumbua unafunga kipande chake, unarudi kipande kingine. Jirani akikusumbua unafunga kipande chake, unaenda kwenye kipande kingine. Lakini kama ndani yako Mungu umempenda kwa moyo wako wote, yeye ndiye amepata nafasi yote iliyoko huko ndani. Mke akija ataingia ndani ya pendo la Mungu, jirani akija ataingia ndani ya pendo la Mungu, mtoto akija ataingia ndani ya pendo la Mungu, mume akija ataingia ndani ya pendo la Mungu. Akikorofisha anakorofisha ndani ya pendo la Mungu, akileta shida ataleta shida ndani ya pendo la Mungu, na mwenye pendo lake ndiye atakayeshughulika. Haleluya. Haleluya. Kwa anataka nafasi ya kwanza, hao wengine wote wabebwe kwenye ile nafasi yake, lakini ya kwanza iwe ya kwake. Kwa nini anataka nafasi ya kwanza? Kwa nini Mungu anataka nafasi ya kwanza? Hebu soma Kutoka 34 mstari wa 14. Kuonyeshe mstari mmoja hapa. 34:14.
Maana
Ehe.
hutamwabudu Mungu mwingine,
Hutomwabudu Mungu mwingine.
kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu
Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu.
ni Mungu mwenye wivu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unisikilize vizuri. Mungu sio tu kwamba anakupenda, sio tu kwamba alikuumba kwa sura na mfano wake, sio tu kwamba aliamua kwenda msalabani kwa ajili yako, lakini ana wivu na wewe kiasi kwamba jina lake mojawapo anaitwa Mungu mwenye wivu. Mimi sijui kama ushawahi kuona mtu ana tabia mpaka ile tabia ikaitwa jina lake. Haleluya. Ana tabia mpaka akaitwa jina la hiyo tabia. Anatambulika kwa hiyo tabia. Biblia inasema Mungu wetu sio tu kwamba ana wivu. Ana wivu kiasi kwamba wivu umekuwa jina lake. Sasa fikiri sasa. Mke wako ana wivu na wewe, na Yesu ana wivu na wewe. Alafu wanapambana kwenye nafasi moja. Haleluya. Haleluya. Anasema jina lake ni Mungu mwenye wivu. Manake nafasi yake ndani ya moyo wako inapoguswa na kitu kingine, si tu kwamba ana wivu, anawaka hasira. Biblia inasema mahali penye wivu pana hasira na mapigano. Ukishaona mahali penye wivu, ujue na hasira ipo na magombano yapo. Kwa nini?
Mfumo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu soma waraka wa Yakobo. Waraka kwa Yakobo sura ya 3 mstari wa 14, alafu utasoma wa 16.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi,
Mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi, maanake wivu unaambatana na uchungu na ugomvi. Tumsifu Yesu Kristo. Kutana na mtu yeyote mwenye wivu, ukosi uchungu ndani ya moyo wake. Kwa nini? Anasema hivi, mkiwa na uchungu, mkiwa na wivu na uchungu na ugomvi.
miongoni mwenu msijisifu, wala msiseme uongo juu ya kweli.
Msijisifu.
Mstari wa 16.
Ndio.
Maana hapo palipo wivu na ugomvi,
Hapo palipo wivu na ugomvi
ndipo palipo machafuko
ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
na kila tendo baya.
Kwa hiyo mahali popote penye wivu na uchungu upo. Mahali popote penye wivu na ugomvi upo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Sasa fikiri Mungu ana wivu na wewe kwa kiwango hicho mpaka ameitwa jina lake ni mwenye wivu. Kuna saa atapigana kwa ajili ya nafasi anayoihitaji kwako na kwa ajili ya nafasi anayoitaka kwako bila kujali matokeo yatakayotokea. Haleluya. Unisikilize vizuri. Mungu hana shida sana Isaka akifa kama yeye atapata nafasi yake. Hakimsumbui Isaka wa kwako akafa, kama tu kwa kufa kwa Isaka yeye atapata nafasi yake. Kwa ili asimuondoe Isaka wako, mpe nafasi yake mapema. So ugomvi ukishaingia, nafasi hiyo ikishaingia ugomvi, madhara yake ni makubwa. Hao ni shida ukampoteza Isaka. Hao ni shida Ishmaeli akaishiria jangwani. Hao ni shida kama nafasi yake itarudi. Kama hakupata shida kumwona Yesu anateseka mateso yote yale, mwanae wa pekee aliyempenda anaona anapata mateso ya namna ile, anakuja anakaa ndani ya tumbo la binadamu aliyemuumba yeye. Kwa neno vyote vilifanyika, maanake kwa Kristo vyote viliumbwa. Kristo huyo amekuja amekaa kwenye tumbo la mwanamke aliyemuumba mwenyewe. Amezaliwa, amekuwa kama binadamu, ameziakiwa, amefanyiwa kila aina ya ziaka na kila aina ya fitina. Mungu amenyamaza. Amesingiziwa mpaka kesi, amehukumiwa, amepigwa mijeledi. Mungu amenyamaza. Ameenda msalabani mpaka anakufa. Anaita, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu anajaribu kusema vumilia tu, kwa sababu nitakachopata hapo ni kikubwa kuliko unavyofikiri. Hicho takachotokana na mateso unayopata ni cha thamani kuliko unavyofikiri. Ni bora nistahimili kukuona unateseka kuliko kuendelea kuwakosa hawa watu. Haleluya. Alafu baada ya hapo anakuja anagundua pamoja na kufa kwake msalabani bado nafasi yake anayo mwingine. Sio ugomvi mdogo. Haoni shida ukateseka. Siku nikwambie, kwani kama ukifa ukienda mbinguni unafikiri Mungu ana hasara gani? Yaani kama Isaka wako akifa ataenda mbinguni, alafu na wakati Isaka wako ameenda mbinguni na yeye huko anapata nafasi yake kwako, unafikiri ana hasara? Kampata Isaka akakupata na wewe.
Haleluya. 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 Ndio maana jana nilikuonyesha wakati Ibrahim anaenda kumtoa Isaka hakikuwa kitu kidogo, alikuwa anaenda kuua maono yake, maono ya kuwa baba wa mataifa. Ishmaeli ashapotelea jangwani, hajui kama atamuona tena. Isaka ndiye aliyebaki, na Mungu anamwambia huyu chukua, nenda kachinje, nenda kuna mahali nitakuonyesha, kanitolee sadaka. Usije ukafikiri kwa ni jambo la kawaida kumfunga na kumweka juu ya zile kuni na kutoa kisu kuamua kumchinja. Alikuwa anasema okay, Mungu bora nipoteze vyote nibaki na wewe. Na Mungu alipoona ule moyo akasema mwache Isaka. Kwa nini? Hakuwa na shida. Umewahi kufikiri? Si kama umewahi kutafakari. Sawa, amefika. Isaka anaona baba anajenga madhabahu. Anasema labda alisema kondoo atajipatia mwenyewe, labda kondoo yupo. Madhabahu inakamilika, anaona zinawekwa kuni. Anajaribu, sasa kondoo anatokea wapi? Kuni zinawekwa. Mtoto anaona baba anamkamata, anafunga mikono. Hajakuuliza baba ndio nini? Anasema Mungu amesema nikuue wewe. Kwa mimi ndio sadaka. Anasema una uhakika kabisa umemsikia Mungu? Nimemsikia. Wewe nisimulia kwamba mlimsubiri muda mrefu sana, Mungu akasema atanipa, atakupa wewe, mimi niwe mrithi wako. Ndiye alituambia hivyo, hata mama yako anajua. Sasa huyu Mungu leo anasema tena uniue. Una uhakika na unachofanya kweli? Usije ukafikiri ilikuwa ni kitu kirahisi kama unavyosoma. Isaka anaongea, anaona na miguu inafungwa. Baba uko serious? Sema mwanangu, nifanyeje sasa? Mungu aliyenipa wewe kasema nimtolee. Mimi nifanyeje? Kwa baba unaniua. Haleluya. Mama anajua. Mimi sijui kama unaelewa. Hakikuwa kitu kirahisi kama unavyosoma tu kama story. Isaka alikuwa ni kijana. Kwa lazima aliuliza maswali. Mama yangu anajua kwamba ulinileta huku kuniua. Haleluya. Ghafla naona babake anatoa kisu. Haleluya. Haleluya. Halikuwa jambo rahisi, lakini Mungu amenyamaza. Anasema potelea mbali. Kama nitapata tena nafasi yangu kwako, potelea mbali. Haleluya. Haleluya. Unisikilize mtu wa Mungu. Mungu hana hasara ukikaa bila kazi, lakini akapata moyo wako. Hana hasara biashara yako ikifa, alafu moyo wake ukaelekea kwake. Hana hasara ukafa hujaoa wala kuolewa, lakini moyo wake ukawa kwake. Hana hasara. Haleluya. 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 Na kusemesha vitu vigumu, lakini ndio uhalisia. Na inapofika saa ya nafasi yake yuko serious, anasema ni Mungu mwenye wivu. Ametupa nafasi ambayo sijui kama unaelewa, sijui kama unajua. Nafasi aliyokupa Mungu kwenye moyo wake ndio anaotaka ndani ya moyo wako. Upendo unalipwa kwa upendo. Haleluya. Haleluya. Usipojua nafasi aliyokupa Mungu, hutajua nafasi anayotaka kwako. Haleluya. Haleluya. Hebu soma Luka 15 mstari wa 4 mpaka wa 10.
Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, Asiyoacha wale 99 nyikani,
Mwenye kondoo 100 mmoja akapotea, Anaacha 99 nyikani,
aende akamtafute yule aliyepotea hata amuone?
anaenda kumtafuta aliyepotea mpaka amwone.
Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi.
Anamweka begani, anafurahi.
Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea.
Ndio. Nimempata tena kondoo aliyepotea.
Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Ishia tu hapo kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ukiendelea kusoma utakuta alitoa mfano wa nini? Wa shilingi iliyopotea. Mwanamke alikuwa na shilingi 10, moja ikapotea. Akasafisha nyumba nzima anatafuta moja. Alafu mbele zaidi anaelezea mfano wa mwana mpotevu. Hii mifano yote mitatu alikuwa analenga kitu kimoja, kueleza nafasi ambayo mwanadamu anayo mbele za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hivi, mchungaji ni nani ambaye ana kondoo 100 kwenu, akipotea mmoja anaacha 99 walio salama, anaenda porini kutafuta mmoja aliyepotea? Kwa mahesabu ya kawaida, kama wako 100, kapotea mmoja, wamebaki 99. Unaachaje hawa 99 unaenda kutafuta mmoja aliyepotea? Na saa nyingine mazingira uliowaacha sio mazuri sana, lakini maadamu wako salama, haijalishi, unakimbilia kwa aliyepotea. Kwa nini usikae na 99 walioko salama? Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kama huyu mama alikuwa na shilingi 10, moja ikapotea, kwa nini asikubali kubaki na 9 zilizo salama, afagie nyumba yote na kuwasha taa na kutafuta shilingi moja iliyopotea? Lakini kitu kingine ninachotaka uone nini? Cheki, wakati ameenda porini kutafuta kondoo aliyepotea, alivyompata hakumuuliza kwa nini ulipotea. Anapofika nyumbani, huoni akiita kikao cha kumhoji, unaona anaita sherehe. Haleluya. Katika hali ya kawaida, si ilikuwa amuulize kulikoni ulikuwa na wenzio 99, ulipotea poteaje? Biblia inasema alipomwona tu akamweka begani, wala hakumkokota, akamweka begani kwake. Alipofika nyumbani akapiga mbiu, akaita majirani, njooni tufurahi. Nini? Nimempata tena kondoo yule aliyepotea. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kitu gani nataka nikuonyeshe? Upendo wa Mungu kwako ni mkubwa kuliko makosa yako. Ndio maana saa moyo wako ukirudi kwake, huwa haoji ulichofanya jana. Anachotaka nafasi yake. Nenda akasome habari ya mwana mpotevu. Wakati akiwa mbali, baba yake amekaa, amesubiri miaka yote, ana halali usingizi, mwanangu atarudi lini? Mtoto huko anapiga mahesabu ya kurudi. Alipozingatia moyoni akarudi, baba alimuona kwa mbali. Biblia inasema akaenda akamkumbatia. Wakati mtoto anajaribu kujieleza, baba nisamee tu, nimetumia mali yako vibaya, nimekula na makahaba, angalia hali niliyorudi nayo, sistahili kuitwa mtoto wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Huoni baba akijibu neno hata moja. Unaona akisema leteni nguo.
Vikeni na pete, mpeni na viatu. Alafu akaita sherehe, tafuteni ndama aliyenona. Hana shida na maelezo anayotoa. Anajaribu kumwambia hata kama unajiona unastahili kuwa mtumwa, unakuja na kwa makosa uliyofanya unajiona huwezi kuwa mtoto tena, ni bora ufanywe tu mtumwa. Lakini ninajaribu kukuambia kwamba hujui ni namna gani nilikuwa nakusubiri, nilikuwa nasubiri saa ngapi utatokea. Habari ya kwamba umetumia pesa vibaya, habari ya kwamba umechukua mali kwa kiburi, habari ya kwamba hiyo yote kwa kweli nafasi yako ya mtoto iko pale pale. Ninachotaka urudi kwenye nafasi yako, sio makosa uliofanya, sio hali ulionayo, sio mazingira unayorudi nayo. Hata kama utarudi huna viatu, nyumbani kuna viatu. Hata kama huna mavazi tena, nyumbani kuna nguo. Hata kama umepoteza pete, nyumbani kuna pete nyingine inakusubiri, inakuvika, kukuonyesha umekubalika tena, umepewa nafasi tena, wewe ni mtoto tena, wewe unakubalika tena kwenye familia hii, wewe ni mtoto tena. Haijalishi makosa uliofanya, Mungu hana shida na makosa yako. Mungu ana shida na moyo wako unaorudi kwenye nafasi. Haleluya, haleluya. Akaita sherehe. Lakini kitu gani nataka nikuonyeshe kilichomfanya amtafuta huko porini? Ameacha 99 walio hai huko, anamtafuta huko porini. Kitu gani? Ni kwa sababu kati ya wale 99 walioko zizini hakuna hata mmoja mwenye nafasi ya aliyepotea. Kila mmoja ana nafasi yake ndani ya mchungaji. Ina maana akiondoka mmoja, hata kama amebaki 99, mchungaji anajisikia kupwaya, anajisikia ukiwa ndani, anajisikia kutokufurahi ndani, kwa sababu kati ya 99 waliobaki hakuna anaweza akakava gepu la aliyepotea. Ndio maana hata kama ni mama umezaa, una watoto 10, mmoja akiugua utalala naye hospitali, utaacha 9 nyumbani. Si kwa sababu 9 hawapo, ila ni kwa sababu wote 10 kila mmoja ana nafasi yake ndani ya moyo wako. Ndio maana akiugua mmoja utawaacha walale na njaa, utabaki hospitali na huyu, utahangaika naye usiku na mchana. Hakuna mama mwenye akili atakwambia ninao 9 daktari, hata akipotea huyu hakuna shida, watabaki 9. Ujue huyo sio mama, huyo sio mzazi aliyezaa. Lazima ana uchungu na mtoto, na kila mtoto ana nafasi ndani ya moyo wake. Haijalishi amesoma hajasoma, madamu ni mwanaye ana nafasi. Haijalishi anaelewa haelewi, ni mwanaye ana nafasi. Haijalishi amekosea hajakosea, ni mwanaye ana nafasi. Akipata shida huwe na uhakika mzazi wake anapata uchungu. Kama binadamu yuko hivyo, na moyo wa Mungu aliye baba yetu uko hivyo hivyo. Hata kama wote duniani tusingekuwa na dhambi, ukakosea we peke yako, bado Yesu angezaliwa kwa Mariamu, bado angeteswa, bado angekufa, bado angefufuka. Ukimuuliza kitu gani kinakufanya unateseka, anasema kuna kondoo mmoja amepotea, amepotelea huko duniani, yuko peke yake, ni mmoja. Unasema lakini wako wengine wote wana haki. Unasema ni sawa, dunia nzima ina haki, lakini kuna mmoja amepotea. Hata kama ungeasi peke yako, Yesu angekuja. Ndio maana ikishafika saa ya mahusiano na Mungu katika kumwabudu, usiende kwa Mungu kama grupu. Mungu hatutazami kama grupu. Mungu anatutazama kila mtu kwa nafasi yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama dunia nzima ingetenda haki, ukajikuta umekosea peke yako, mimi nakwambia Mungu asingekaa mbinguni, bado Yesu angekuja. Ukimuuliza kitu gani, anasema natafuta kondoo aliyepotea. Kwa nini? Kwa sababu hata kama wale 99 wako zizini, kuna nafasi ya mmoja iko wazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi